Bwana Yesu Kristo asifiwe, wana wa Mungu. Na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe unaendelea kufuatilia na kusikiliza mafundisho kupitia chaneli hii ambayo Bwana anatutumia kwa viwango vya tofauti. Lakini kabla ya kwenda kuiangalia neno la siku ya leo, acha nikamwombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ni wewe Bwana uliyesema heri masikio yenu kwa kuwa yanasikia haya mnayoyasikia, ambao manabii wengi na wenye haki walitamani kuyasikia na kuyaona, ambao tunayaona na kuyasikia lakini hawakuweza. Ninakuomba na kusihi ukaachilie masikio ya rohoni watoto wako wanaosikiliza popote pale walipo Bwana, adui asiweze kuliondoa neno hili ambalo umeliachilia kupitia kinywa cha mtumishi wako, waweze kuelewa na kulitendea kazi katika jina la Yesu. Na kataa mapepo yanayotembea mtandaoni yanayozuia neno la Mungu lisiwafikie watu wote, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mwana wa Mungu, leo tunakwenda kuangalia neno la Mungu na kichwa cha somo, ondoa mguu wako maovuni. Ondoa mguu wako maovuni. Mstari wa kusimamia, tutasimamia kitabu kile cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ile ya 4 na ule mstari wa 27. Neno la Bwana wetu Yesu Kristo inasema, usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Haleluya. Mwana wa Mungu, tutaliangalia somo hili kwa kuziangalia dhambi mbalimbali ambazo zinawakosesha watu wengi kuto kuona mkono wa Bwana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba katika Isaya 59, mkono wa Bwana hujapungua urefu wala masikio yake sio mazito, ila dhambi za wanadamu zinafanya Bwana ufiche uso asiangalie. Sasa tunapoenda kuangalia namna ya kuondoa mguu maovuni, namna ya kutosimama kama inavyosema katika Zaburi ya kwanza sura ya kwanza. Biblia inasema heri mtu yule, na kuanzia mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye uitafakari, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Okay, asiyesimama hakuketi. Kwa hiyo usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Sasa tutaangalia dhambi mbalimbali ambazo wewe unatakiwa kuondoka kabisa na usishiriki dhambi ya aina yoyote. Moja, tutaangalia dhambi ya kufanya mizaha. Mbili, tutaangalia dhambi ya kukubalia, ya kukaa nao, kukaa. Heri mtu yule, sikiliza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi. Okay, dhambi ya kukaa nao. Tutaongelea dhambi ya kuketi nao. Kuketi nao akina nani? Watenda dhambi. Dhambi ya kuketi nao, kushirikiana nao, urafiki nao, kuongea nao mambo ambayo hayahusu ufalme, mambo ambayo yanaweza kukosesha. Hayo tutaangalia vizuri, lakini tutaangalia aina ya tatu ambayo unatakiwa kuondoa mguu wako ni dhambi ya kukubaliana nao, shauri la wasio haki. Kwa hiyo tutasimamia hiyo Zaburi ya kwanza, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili kama nilivyokusomea. Ikumbukwe kuwa, nisikilize vizuri, Petro wa kwanza 5 mstari wa 8, maandiko yanatuambia muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kazi ya shetani ni kuzunguka zunguka akitafuta mtu mmoja ameze, na kisha kaa kwenye kinywa chake shetani anaanza kumwamulia cha kufanya. Ukishamezwa na shetani huna maamuzi yako. Akikwambia twende kuzini, utaenda. Twende kulewa pombe, utaenda. Twende kwenye waganga wa kienyeji, utaenda. Kwa nini? Kwa sababu huko kwenye tumbo la simba. Mtu yeyote ambaye yupo kwenye tumbo la simba hana maamuzi tena. Biblia inasema mtumwa hakai nyumbani siku zote, bali mwana hukaa nyumbani siku zote. Kitakachokufanya usikae nyumbani siku zote ni kwa sababu umemezwa na adui. Adui anapokumeza utaanza kufuata mifumo ya ulimwengu. Na ndio maana adui shetani muovu ibilisi amemeza watu wengi sana, amemeza makanisa, ameyameza. Na ndio maana leo hii makanisa yamegeukia mifumo.
Ya dunia yamegeukia kwenda kufuata mifumo ambayo shetani anataka yeye mwenyewe. Ni jambo la kushangaza sana sana sana. Kuna ushuhuda ambao nikawa nausikiliza mtumishi mmoja wa Mungu akawa ananiambia kwamba tukawa tunamuomba mchungaji tufanye mkesha. Mchungaji akatuambia kwamba muandike barua. Oh, haleluya. Mchungaji akamwambia kwamba mnapotaka kufanya injili, wasema tunataka kufanya injili hapa kanisani kwetu, tuwe na mkutano wa injili wa vijana, tuwaalike watu waje hapa. Akasema mmeandika muhtasari, andikeni kwanza muhtasari. Mpaka wale viongozi wa karibu wakaanza kumwambia mchungaji, mbona hawa ni washirika wa hapa kanisani kwetu, inakuwaje basi uandike muhtasari, inakuwaje basi uandike na barua? Okay, sitaki kufika huko. Nini nataka kuongelea ni kwamba muwe na kiasi na kukesha. Kwa nini? Yuko mshtaki Ibilisi, lakini haishi tu kushtaki, lakini pia anaunguruma, lakini pia anazunguka zunguka. Angalia mambo anayofanya. Jambo la kwanza anashtaki, jambo la pili anaunguruma, akiwatisha watu, akiwatisha watu waendelee kudumu kwenye mifumo ya kidini na kizebu, na akikamata watu waendelee kukaa humo na kusalia humo na waendelee kusema Bwana asifiwe, ili hali ni watahiniwa wa jehanamu ya moto. Lakini pia anatafuta mtu ameze, kwani shetani lina unguruma, lakini pia linashtaki, lakini pia linatafuta mtu limmeze, na likisha mmeza anakaa kwenye mfumo, na kisha kaa kwenye mfumo ndo kwa heri mwalimu. Sema amen. Kisoma Ufunuo 12 anasema mshtaki wenu, mshtaki wa ndugu zetu, Ufunuo 12:10, mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa hiyo tunaye shetani ambaye ni mshtaki wetu, hapumziki kama wewe unavyopumzika, kama mimi ninavyopumzika, hapumziki mchana na usiku, anapambana kushtaki. Oh. Sikiliza, shetani hana la hadi aone ndoa yako inakosa amani. Shetani hana la hadi aone masomo yako yafanikiwe. Shetani hana la hadi aone mmeachana. Hana la hadi aone unapata mateso. Shetani hana la hadi aone wewe unaabudu bila kuwa na uhakika wa kwenda mbinguni, hadi uachane na hiyo kazi. Shetani la yake ni kuona unalia. Shetani la yake ni kuona unapigwa. Sasa liko suluhisho ambalo Bwana ametupa. Ondoa mguu wako maovuni. Usiende kwa kushoto au kwa kulia. Ondoa mguu wako maovuni, nawe utapata raha nafsini mwako. Haleluya. Kwa hiyo tumeangalia njia ambazo shetani anazitumia. Jambo la kwanza, shetani anatumia kumshtaki mtu kwa Mungu. Anamwambia Mungu, hebu angalia yule, tazama yule mama amefanya hili na hili, hastahili kupata baraka, hastahili kubarikiwa. Angalia, ameongea maneno yasiyofaa, hastahili kubarikiwa. Umeona, anamshtaki mtu kwa Mungu. Lakini pia shetani anakushtaki kwenye nafsi yako. Anaanza kukukumbusha mambo ya zamani uliyokuwa unafanya. Yaani anaanza kukushtaki wewe kwa wewe. Anakuambia wewe unawezaje kuomba wakati wewe ni mzinzi? Kumbe ulishatubu dhambi ya uzinzi muda mrefu na Mungu amekusamehe. Lakini anakukumbusha kwenye nafsi yako, wewe unawezaje kupiga magoti ili hali wewe una uchoyo? Unawezaje kupiga magoti una dhambi kede kede? Kwa hiyo kazi yake shetani na kushtaki kwenye nafsi yako ili ujihukumu mwenyewe, uonekane una makosa, uonekane haustahili mbele za Mungu kupiga magoti, wakati Biblia inasema tunao ujasiri wa kuingia patakatifu pake kwa damu ya mwana kondoo, na karibia torati vitu vyote vinasafishwa kwa damu, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa shetani anakushtaki wewe kwa wewe. Lakini jambo la tatu, anakushtaki kwa wengine. Wengine wanakuona wewe ustahili, wanakuona wewe ufai. Anakushtaki kwa wengine. Wanaweza kaota hata ndoto kwa habari ya mchungaji, wanaweza kaota ndoto hata kwa habari ya mzee wa kanisa, kaonekana kwamba huyu hafai. Hayo lengo ni kwa sababu shetani anataka watu awameze. Jambo la nne, anawashtaki, anamshtaki Mungu kwako. Ona unaomba siku nyingi, mbona hupati? Kwa hiyo anajua ya kuwa Mungu amekuacha, unaomba omba tu, Mungu wala hakusikii, Mungu afanyi hili na lile. Kwa hiyo anakushtaki. Kwa hiyo usipojua yuko mshtaki wetu, na usipojua haya hautaweza kuchomoka na kushinda hizi dhambi ambazo tunakwenda kuziangalia kwa kina au kwa mapana zaidi kwa wakati ambao Bwana ametupa neema. Sema amen. Kwa hiyo tunaanza kuangalia kwamba ondoa mguu wako maovuni. Jambo la kwanza la kuondoka ni kuondoka kwenye kundi la mizaha. Kundi la mizaha. Kundi la mizaha litakutenga na Mungu. Na kundi la mizaha limegawanyika. Kundi la mizaha, kuna moja, kundi la watu ambao hawamwabudu Bwana katika roho na kweli. Hilo ni kundi la mizaha. Linaitwa kundi la Kikristo, lakini halimwabudu huyo anaitwa Kristo.
Kundi la mizaha lingine ni kundi la kazini kwako. Kazini kwako kuna watu wa mizaha. Biasharani kwako. Okay, marafiki zako, ndugu zako. Huko hao watu hao unaongea nao, unakuta mtu eti anasema ameokoka, ameenda kwenye kijiwe cha kahawa, au anacheza kete au karata. Nadhani mnafahamu wale wakicheza kete au karata au ile wanasema draft. Anasema naingia, anasema leo mtu anaongea, leo nakuoa, leo nakuoa, nimeingia kingi, nimeshakuoa. Angalia lugha kama hizo. Alafu wewe unasema umeokoka, unashiriki lugha kama hizo. Wewe ni muongo. Haujaokoka. Kwa hiyo angalia hayo makundi. Biblia inasema, Paulo anamwambia Timotheo, zikimbie tamaa za ujanani ukafuate haki. Lakini anamwambia ukasali, anakwambia uwe pamoja na wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Wale wanaomwabudu Mungu kwa kumaanisha, wanaomaanisha kumwabudu Mungu. Anamwambia uwe pamoja na watu kama hao. Sema amen. Hebu angalia kitabu cha Mithali 19 na ule mstari wa 29. Andiko anasema hukumu zimewekwa tayari kwa wenye mizaha, kwa wenye mzaha, na mapigo ya mgongo kwa wapumbavu. Aha. Kumbe hukumu zimewekwa tayari kwa wenye mizaha. Wenye mizaha watahukumiwa. Anasema kitu, eti hehe, nilikuwa natania tu. Ushindwe na ulegee. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba tusiwe na maneno mengi, bali ndio yetu na iwe ndio, na sio yetu na iwe sio. Maana ukisoma Mithali 26, Mithali 26 kuanzia ile mstari wa 18, maandiko yanasema kama mtu mwenye wazimu atupaye mienge na mishale na mauti, ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaha tu? Je, sikufanya mzaha tu? Oho. Ni sawa na mtu anayetupa mienge. Ni sawa na mtu mwenye wazimu. Umeona? Mtu mwenye mizaha anafananishwa na mtu mwenye wazimu. Anafananishwa na mtu atupaye mienge. Sema amen. Kwa hiyo anafananishwa na huyo mtu. Kwa hiyo ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mizaha tu? Nitakuja kesho. Oh, kumbe anatania tu. Bwana nitakuletea hichi. Oh, kumbe anatania tu. Ni mizaha. Kama nilivyokusomea Zaburi. Kusimama tu kuona yanayofanywa ni makosa. Sio tu kuongea mzaha, kuketi na kuona wanayoyaongea. Pengine unatikisa tu kichwa, pengine unakenua tu mdomo, tayari umeshiriki dhambi yao. Kwa hiyo unatakiwa kuondoa mguu wako maovuni. Unatakiwa kuondoa mguu wako mahali hapo mapema. Unatakiwa kuondoa mguu wako katika hilo eneo kwa sababu litakutia unajisi. Jambo la pili la kuondoa mguu wako ni katika kukaa nao. Kukaa nao. Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, nami nitawakaribisha. Lakini wewe unakuwa mbishi. Wakorintho wa kwanza sura 5 kuanzia mstari wa 9 ameeleza haya. Ameeleza haya. Hebu acha nikusomee. Acha nikusomee. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au wanyang'anyi, au wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi, au akiwa mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Mwisho wa kunukuu. Umenielewa? Inaitwa dhambi ya kukaa nao. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Okay. Tunapoongelea neno kula ni zana pana sana. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Tunaposema kula katika roho, kula mwili wa Kristo, hatumaanishi kula kama unavyokula makande wewe, kama unavyokula nyama nyumbani kwenu. Lakini kula katika tafsiri ya Biblia ni kuyasikia maneno ya Mungu, Unapoyasikia maneno ya Mungu unakula. Kwa hiyo tunaposema kula chakula cha kiroho, tunaposikiliza ile neno tunakula ule mkate ambao ni Kristo. Hatuli kwa jinsi ya mwili, tunakula kwa jinsi ya roho. Tayari mkate tunautafuna. Kwa anaposema mtu kama huyo haistahili kula naye, mtu kama yule hamstahili kusikilizana naye maneno. Unaposikiliza maneno yake huyo mtu tayari hayo maneno yatakuathiri, kwa sababu maneno ni roho, tena ni uzima au tena ni mauti, inategemea ni nani anayezungumza. Ndio maana Yesu akasema neno nayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo mtu aitwaye ni mzinzi hataki kuwa ndugu, hatutaki kuanza kushare maneno. Tunashare nini? Okay, hatutaki kuanza kusikiza neno na yeye, tunasikilizana nini? Kwa sababu yeye anaongea upotofu, mimi ninaongea neno la Mungu, lakini kwangu mimi kwake ni upotofu, na kwake yeye anayasema kwangu ni upotofu. Kwa hiyo hatustahili kukaa pamoja na mtu kama huyo, sio katika dunia, katika Bwana, katika ndugu. Katika dunia tutakutana, okay, tutakutana naye mtaani, tunatembea, habari yako si nani, tutasalimiana. Lakini mtu kama huyo si katika ndugu. Anasema ingelazimu kutoka katika dunia, kama ingelikuwa tusikae naye katika dunia, lakini tusile maneno naye, maneno yake tusiale. Okay, astahili kula naye. Okay, tusile maneno yake, tusimsikilize, atatupotosha. Sema amen. Sema amen. Okay, acha tuangalie Zaburi ya 26. Angalia hicho kisema za Daudi. Angalia Zaburi ya 26. Biblia inasemaje? Anasema, tuanzie mstari wa 4. Sikuketi pamoja na watu wa ubatili, wala sintaingia mnamo wanafiki. Nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya, wala sintaketi pamoja na watu waovu. Oh, sintaketi pamoja, sikuingia, na we pia usiingie, hata kusanyiko lao lichukie. Wala usikae nao, hata kama wamekaa, we pita tu. Tena chukie hata kusanyiko lao lichukie, usilipende. Wakuite unajitenga sawa, wakuite unajifanya sawa, wakuite ueleweki sawa, kwa sababu yuko mshtaki wetu anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Shetani anatafuta mtu ameze, anaweza akakumeza hata wewe. Akisha kumeza utaenda kutembea kwenye mawazo yake, utaanza kutembea kwenye dira yake, ndo umekwisha hivi, ndo bye bye, hautachomoka humo ndani tena mpaka neema ya Bwana tu, kwa neema yake Mungu. Sema amen. Jambo la tatu la kutoka, kuondoa mguu wako maovuni, ni katika dhambi ya kukubaliana nao. Okay, kukubaliana nao. Usikubaliane na yale wayafanyayo. Pinga tena, wala usicheke hata kidogo, hata kutanua mdomo. Pinga ili waone hauko pamoja nao, hauna ushirika nao katika ubatili, katika ujinga, katika maovu. Sema amen. Angalia Zaburi ya 50 mstari wa 17, anasemaje? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivu ulikuwa lazi naye. Okay, ulichukuliana naye, hukumkemea, ukashirikiana na wazinzi. Oh, umeona? Ukashirikiana nao, ukasema nao, wala uwaonyi, wanakuona mlokole poa, wanakusema eti mimi haka sitaki kugombana na watu, sitaki kugombana na watu. Wewe wapi? Wewe ni mtenda dhambi kama wao. Kwa nini usiwakemee? Hutaki kukosana na watu kwa namna gani? Ni wale wale wezi unashirikiana nao na kuongea nao na kuwafichia vitu walivyoviiba. Maana kuna wafichia katika mwili na katika roho. Hutaki watu waone vitu walivyoiba katika mwili na katika roho. Katika roho ameiba na umeona, unanyamaza, maana umemfichia. Kama ameiba simu na umenyamaza, maana umechukua simu umemwekea nyumbani kwako katika roho. Hutaki aliyemwibia ajue. Sitaki kugombana na watu, maana yake wewe ni mwizi mwenzake. Unaona tu. Ipo dhambi ya kuona tu na kutenda dhambi. Kwa kuna kuona na kutenda. Ndio maana Yesu anasema nimekuja kuleta upanga duniani wala si amani. Ameleta upanga, neno ni upanga. Achilia upanga utoke kinywani mwako. Umeona mambo yaendi kanisani, achilia, waambie hapa kanisa mwendi sawa sawa. Sio hapana, sasa mimi nitakosana na washirika wote wataniona mimi mtakatifu. Hapana, na we ni sawa na wale wale. Hapana cha kujisingizia hapa. Umekubaliana kukaa nao. Umeona hawaendi katika njia ya Bwana. Umeona watu wanavaa vimini, hawamheshimu Mungu, wanadharau madhabahu. Wewe unachekelea tu, unafurahia tu kwamba mimi nitulie tu, mimi sio mchungaji, na wewe ni wale wale, utapata hukumu yako. Sema amen. Mama na mtoto wake, mzee na kijana wake. Hii ni injili uniupanga kwamba kutakuwa na vita, hawataelewana, mama na mzee wake, mama na mtoto, mzee na kijana wake. Kemea, Wayafanyayo. Onya, wala usikubali hata kidogo. Usikubali. Kama inavyosema Warumi, kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari wa 32 anasema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba watendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hiyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo. Wanakubaliana nayo wayatendayo. Kwa hiyo nitakiwa kumwambia Bwana kuchunguze. Sio kama unasali lakini pia upo unakubaliana nao wanayoyatenda. Hautaweza kushinda dhambi. Hautaweza kutoka kwenye hicho kifungo mpaka utakapokubali kabisa kuachana na haya na kuondoa mguu wako kabisa kwenye maovu hayo. Toka kati yao, achana na watu wenye mizaha. Usikubaliane nao kabisa, wala usiketi pamoja nao, usile pamoja nao, usisikilize maneno yao, unakula maneno yao, usile maneno yao. Si unanielewa? Usikubali hata kidogo. Mungu wa mbinguni akubariki na akupe neema tena na tena. Na ukaribisha wewe unaendelea kufuatilia na kutoa sadaka zako kupitia chaneli hii. Bwana akubariki na tunakukaribisha sana. Unaweza ukatoa sadaka yako ambao Bwana amekubariki ili kutuwezesha tuendelee kusonga mbele na kuwafikia watu wengi zaidi, lakini pia na kuendelea kujenga kanisa la Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki. Asante sana na karibu tena kwa ujumbe mwingine ambapo Bwana atatutumia kwa namna nyingine. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu nakusihi neno hili.